Moja katika fursa muhimu na adhimu ambazo zinapatikana ndani ya Ramadhani ni fursa ya kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza akauliza, unazungumzaje na Mwenyezi Mungu? Lakini sisi kama waumini tunaamini kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi, anatuambia taarifa muhimu, anatuelekeza katika mambo muhimu ya dini yetu kupitia katika Qur'an. Qur'an ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho amekiteremsha kama mwongozo kwetu sisi. Unaposoma Qur'an unazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaposoma Qur'an maana yake unataka uelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini kutoka kwetu. Hiyo ndo maana ya kusoma Qur'an. Tunaelewa kwamba sisi tuna umuhimu wa kumfahamu Mwenyezi Mungu na kufahamu anatuambia nini, anatuelekeza nini. Hatuwezi kuelewa hayo kwa kuwasikiliza watu wengine, bali kwa kusoma Qur'an na kuifahamu maana yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'an, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao sisi tumo ndani yake ni mwezi ambao unzila fihi alquran, Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, imeteremshwa kutoka katika Lauhil Mahfudh katika mbingu ya dunia na ikaanza kuteremka kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Lakini ile Qur'an yote kama maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yaliteremka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kuna uhusiano mkubwa kati ya Qur'an na Ramadhani, uhusiano mkubwa sana, na ni fursa adhimu kweli kweli kwa kila Muislamu atenge muda wake kila siku kusoma Qur'an, kila siku kusoma Qur'an, aisome kwa kuitamka, lakini vile vile aisome kwa kutaka kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini. Sasa hivi kuna misahafu mingi ya tafsiri, iko juzuu moja moja, ziko juzuu 10 za tafsiri ya Kiswahili, imezagaa kila sehemu, mtu anaweza akaipata sehemu yoyote. Kwa hiyo ni muhimu kuisoma Qur'an, kwa sababu Qur'an Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha, si tuisome, yani wanasema kusoma kwa majaka, la hasha. Kwa majaka nadhani mnafahamu manake, yani mtu unasoma lakini unasoma kwa nia kupata thawabu na utapata thawabu kweli, lakini imeteremshwa kwa nia ya kuzingatia. Yani kila baada ya aya moja ukiisoma unajaribu kufikiria, hapa Mwenyezi Mungu anajaribu kuniambia nini? Hapo ndo utapata faida ya Qur'an. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'an, kitabun anzalnahu ilaik, hiki ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako wewe Muhammad, mubarak, ni kitabu chenye baraka ndani yake. Kwa nini? Liyadabbaru ayatihi, ili waweze kuzingatia yaliyomo katika aya zake, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kutuambia nini, mazingatio. Waliyatadhakkara ulul albab, na wale watu wenye fikra na akili waweze kukaa na kufikiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia nini. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuisoma Qur'an, lakini kuisoma kwa mazingatio. Zangu Waislamu, tutenge muda kusoma Qur'an kwa mazingatio, hata kama itakuwa ni aya tatu, aya ngapi, lakini zisome kwa kuelewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka nini katika Qur'an hiyo. Ukiacha kusoma Qur'an unaingia katika makaripio makubwa sana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiacha kusoma Qur'an, una muda wa kusoma Qur'an, unaweza kusoma Qur'an, na hata kama huwezi, kwa nini huwezi? Almuhim, ukiacha kusoma Qur'an unaingia katika makaripio makali sana, na haya makaripio yanatupeleka katika mashtaka ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waqala rasul, na alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hapa hajasema, lakini alikuwa akishtaki kwamba watu wake hawataki kuisikiliza Qur'an. Hawa ambao hawataki kuisikiliza Qur'an ni mushrikina. Sasa wewe unapokuwa hutaki kuisoma Qur'an na kuisikiliza, pamoja na kuwa ni Muslim, Muislam, lakini unafanana na sifa ya mushrik, kwa maana hutaki kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema waqala rasul, Mtume akasema, kashtakia, ya Rab, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, Ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, wameihama hii Qur'an, wameikataa hii Qur'an, wameizira hii Qur'an. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anawashtakia watu wake ambao ni Quraish wa Makka, hawataki kuisikiliza Qur'an, wameikimbia, wanafunga masikio, ikisomwa wanafunga masikio, hawataki kabisa kuhusiana na Qur'an. Lakini mufassiruna wetu wa Qur'an wanasema hii haina maana ni wale tu mushrikuna wa Makka. Hata wewe unapokuwa Muislamu lakini hujishughulishi, huna muda wa kusoma, huna muda wa kusikiliza Qur'an. Unaweza kuwa muda mrefu unasikiliza mziki, unasikiliza vichekesho, unasikiliza vitu vingine, lakini kija Qur'an unaifunga au unapita kama ni kwenye social media, hutaki kabisa kusikiliza mtu anasoma Qur'an. Ina maana wewe unafanana kisifa na wale ambao wameihama na kuikataa Qur'an. Kwa hiyo ni sifa mbaya ambayo watu wasiosoma Qur'an wanakuwa nayo.